Zote za umma zipo kwa ajili ya kuwawezesha Watanzania kupiga hatua za maendeleo. Hatujaanzisha ofisi za umma ili watu waajiriwe waende ofisini. Ni utaratibu wa kuwa na ofisi za umma kwa sababu Watanzania wote hawawezi wakaenda wenyewe ofisini kushughulikia masuala yanayowahusu. Wanawatanguliza wachache washughulike kwa niaba ya wengine. Kwa hiyo lazima kero zipate majawabu. Ndio, na niwapongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako kwa sababu ya mawasiliano ya kila wakati. Kwa hiyo huwa anapata mirejesho ya jinsi ambavyo mnachakarika. Hongera sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako. Mheshimiwa mkuu wako wa wilaya hapa na yeye ni kama bodaboda tu. Hata bodaboda akipata tatizo mkuu wa wilaya na yeye yuko hapo. Ndio tunataka watu washughulike na mambo ya wananchi hivyo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya jirani, ndugu yangu ambaye tunakula miogo wote kule, limetokea jambo tuko naye kule. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye hajaandika aandike tu. La mwisho, tuendelee kuiombea nchi yetu na muungano wetu. Muungano unatuunganisha Watanzania. Na nimeona hata mheshimiwa mwenyekiti wa chama hapa akiwa pale alisema jana, muungano kule, muungano unatuwaishia dabi. Tulijua dabi ni tarehe 3, sasa naona muungano unatuwaishia dabi. Sasa nilikuwa naongea na mheshimiwa Ulega kwamba sasa muungano unakuja, inakuwaje? Inakuwaje dabi mbona inawahi? Nikamwambia mimi siku hizi sasa zote ni za kwangu bwana. Hapo vipi? Mpaka nikawa namwambia sasa dabi zimekuja 2 ndani ya siku 5, tufanyeje? Mtoto wa dadangu mmoja ni mnyama sana, mnyama sana, akanambia basi anko tugawane. Nikamwambia mimi siku hizi zote ni zangu, hata tukigawana sawa tu. Nilipokuja hapa kwa Tarimba ananiambia hiyo habari ya kugawana unamwambiaje Pacome tugawane bwana? Nikawa naongea na mkuu wa mkoa pale, nikamwambia bwana anko anasema tugawane, anamwambia yule geye unamwambiaje tugawane bwana? Haya, tunawatakia kila laheri. Na sasa tuende kwenye zoezi la kusikia hoja mbili tatu. Niliwaona akina mama zangu hapa walikuja mbio, wako wapi? Wale akina mama wako wapi?